Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Yanga Sports Club wanakuambia kwamba kocha Mwinyi Zahera amepanga majeshi yake kwenda kushambulia kikosi ambacho kimepangwa na timu ya Township Rollers siku ya leo. Mpambano wa raundi ya pili katika kombe la klabu bingwa Afrika. Wanakuambia kwamba leo kikosi anachoenda kukipanga ni kikosi kinachoenda kutoboa na kupata ushindi. Ikumbuke kwamba kwa maneno yangu binafsi, mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: ushindi, draw ama kushindwa. So Mwinyi Zahera kikosi ambacho amekipanga, iwapo akishindwa basi tu ni matokeo ya mpira wa miguu, lakini yeye ameweza kusema njia atakayoenda kuitumia ni ya kutungua kikosi cha Township Rollers na kupata ushindi na kuendelea hatua za mbele za kombe la klabu bingwa Afrika. Timu ya Yanga Sports Club wamejipanga vilivyo hatua hii ya raundi ya pili katika kombe la klabu bingwa Afrika. Ikumbukwe mara ya kwanza walipata suluhu ya bao 1-1 timu ya Yanga Sports Club ikiwa nyumbani. Sasa wanaingia ugenini dhidi ya timu hiyo ya Township Rollers, mabingwa wa Botswana. Sasa wanahitaji ushindi kupindua meza huko huko kwao. Leo mchezo utachezeka majira ya saa 10 jioni. Yasikilize maneno ya kocha Mwinyi Zahera na mambo ambayo ameyasema kuhusu ushindi wa leo ambao anaenda kuupata mara baada ya kuweka mipango sahihi na madhubuti dhidi ya kupata ushindi katika timu hiyo ambayo ni hatari zaidi kutokea nchini Botswana, timu ya Township Rollers. Kocha Mwinyi Zahera amefunguka na kusema hivi: atumia mfumo wa kuwa na maforward wengi ndani ya 18 zaidi ya maforward watano, kwamba akikosa mchezaji huyu basi mwingine anaweza kufunga, akikosa Patrick basi mwingine naye anaweza kufunga, akiwa naamini wale maforward watano ambao watakuwa wanaingia ndani ya 18 wanaweza kumpa ushindi na leo kuibuka kidedea. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu: draw, kushinda ama kushindwa. Kwa matokeo yoyote, lakini timu ya Yanga Sports Club wanahitaji dua kubwa za mashabiki na Watanzania wengi ili iweze kusonga hatua za mbele katika kombe la klabu bingwa Afrika, bila ya kujali ni timu gani unashangilia. Hizi ni timu ambazo zinawakilisha taifa la Tanzania, nikimaanisha timu nne: timu ya Simba Sports Club, timu ya Young African ambazo ziko klabu bingwa, lakini timu ya Azam na KMC, timu ambazo zenyewe ziko katika kombe la shirikisho. Tuungane kwa pamoja kuziombea timu hizi ziweze kupata ushindi kwa taifa na sifa ya taifa letu ya Tanzania. Hii ndio Hightech TZ ukiwa na the baddest presenter. Kwa timu hii ya Yanga Sports Club na timu ya Township Rollers, marudiano raundi ya pili, unahisi ni timu gani itapata ushindi? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section.